Mtazamaji wa TBConline, tunapozungumzia muziki, muziki una mambo mengi sana na vipaji vingi sana, na unapoona mafanikio ya wanamuziki unakuwa na vitu vingi sana nyuma ya mafanikio hayo. Tunamfahamu mwanamuziki Nyoshi El Saadat, amekuwa na vijana wengi sana na ameshatamba kwamba anashiriki na vijana wengi, anawawezesha, lakini kuna wengine ambao wanafanya naye kazi na wanaweza kuchukua hatua yoyote kutokana na mazingira au kazi wanazofanya naye. Sasa leo mimi nimempata jamaa mmoja, atatuambia anaitwa nani, alafu atuambie ameshashiriki vipi na Nyoshi El Saadat, amefanya kazi zipi na sasa hivi yuko wapi? Mambo vipi?
Ah, poa blaza.
Hebu tuambie unaitwa nani na kazi yako ya muziki kwa ujumla umeanzia wapi?
Mimi naitwa SH-WAY Tango 4, ambao Tango 4 ni jina ambalo nilipewa na Nyoshi El Saadat, ila SH-WAY ndio jina nalolita nao ambao jina wananijua nao kabla sijafika kwa Nyoshi. Na mziki wangu nimeanzia Kigoma.
Imekuwaje? Umefanya vitu vipi wewe na Nyoshi El Saadat na sasa hivi uko wapi?
Mimi na Nyoshi El Saadat tumefanya vingi sana kwa sababu kwanza tumeitengeneza kampuni ya Bogos Music, kwa sababu ile bendi naweza nikasema kwamba mimi pia nimechangia kwenye mchango mkubwa sana, kwa sababu tumeanza pamoja tukazindua pamoja mpaka inavyoendelea, kuna watu wanaiendeleza na mimi nikaona kwamba bora nifanye mambo mengine ambayo yanaweza kaifanya pia Bogos ikapata pia kitu kingine zaidi kupitia hiki ninachokifanya.
Kwenye bendi ya Bogos labda ni kitu gani ambacho unaweza kujivunia kwamba wewe umewahi kukifanya na hata Nyoshi anaweza kuona kwamba amepata gepo kutokana na kuto kuwepo kwako kwenye bendi yake?
Kwanza mimi nilikuwa ni teacher wa dance ya Bogos Music, ambaye mimi nilikuwa nafunza dance kwanza yeye mwenyewe Nyoshi El Saadat Dadi na vijana wenzangu ambao nilikuwa nao pale. Hicho ni kitu cha kujivunia kwa sababu nyimbo ya kwanza ambayo imeitambulisha Bogos Music mimi ndio nime direct tuseme mwanzo mpaka mwisho, na mpaka imetoka uzinduzi nimeusimamia mimi, kwa sababu nikisema kusimamia dance zote ambazo zimefanyika pale kwenye uzinduzi nimezitoa mimi na nimezitengeneza mimi. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia mpaka sasa hivi nilipofikia.
Na kwenye uimbaji umesema kudance. Kwenye uimbaji unaimba pia?
Ya, kwenye uimbaji naimba pia, ila pale sikubahatika kufanya kazi.
Hebu tupe kionjo kimoja kidogo.
Moyo wangu baby, yeah. Mapenzi ni kitendawili yao mesali sijui mana kwangu imekuwa ngumu, ni fumbo silifumbui, kutwa kucha kulala nashindwa hata kula bebe mimi yeah.
Nafikiri mtazamaji umeiona hiyo. Hebu tuambie labda mpango wako sasa baada ya kujiondoa kwa Nyoshi, ni nini unatarajia kukifanya?
Baada ya kutoka kwa Nyoshi El Saadat, kwanza nimefungua kampuni ambayo ni brandi inaitwa SMA Si Mchezo Africa. Hiyo ni brandi iko kwa sababu ya kusapoti mziki wa Afrika na Tanzania pia, kwa sababu mimi naupenda mziki na ni talent ambayo Mungu kanipa, nimejiongeza. Kwa hivyo niko na vijana wenzangu pale tunafanya kazi, na kazi ya kwanza hii ambayo tuko tunaitambulisha hapa inaitwa Tepetepe. Naomba tu wanipokee vizuri, niko na mambo mazuri.
Lakini pia pamoja sambamba na yeye yuko na kijana mwingine hapa. Mimi sitaki kumsemea, labda yeye atuambie anaitwa nani na anafanya naye kazi vipi na huyu msanii.
Mi kwa majina naitwa Hatibu almaarufu kama Tibu. Mimi ni mtoto wa Papa Misifa. Papa Misifa ambaye kamtoa Diamond, kamtoa Alikiba, kamtoa Rich Mavoko. Yeah.
Na ni yani uliona kitu gani mpaka umeamua kuwa kumanage huyu jamaa?
Niliona kipaji kikubwa ndani yake. Na hisi pasipo hata mwenye kufahamu. Ni kijana mthubutu, kijana mwenye moyo wa kujitolea na kijana ambaye yuko sharp.
Sasa wewe kama meneja, ni mipango gani ambayo umeiweka ili kuhakikisha mnasogea? Sijui kama mmeridhika na hatua mlionayo au kuja kufanya vizuri zaidi ya wanamuziki wengine au kuonyesha mfano mzuri kwa vijana wengine.
Tumeandaa mambo mengi mazuri na makubwa. Tatizo wakati, kwa sababu naamini hata wale ambao walianza kama sisi. Hakuna kitu kikubwa ambacho hakikuwahi kuwa na mwanzo. Kila kitu kinakuwa na mwanzo. Kwa hiyo tumeandaa mambo mazuri na makubwa, kikubwa tu tunahitaji support.
Mashabiki wako wanaweza kukupataje wakitaka kukuuliza maswali na ushauri kutokana na muziki wako, wanaweza kukupataje? Hebu lakini ukiwaaga kwa muziki pia.
Baby touch me, baby follow me mama, baby baby, ah baby.
Sheri mama natikali maboko pa. Yeah. Asante sana ndugu zangu. Mimi ukitaka kunipata kwenye Instagram andika SH-WAY TZ unanipata. Facebook jina hilo hilo unanipata vizuri sana. Au ukiandika Tibu, maana ni meneja wangu, ukimtafuta Tibu unampata.
Sawa, sisi tukutakie kazi njema na mafanikio mazuri kwenye muziki wako. Mtazamaji wa TBConline, nafikiri umepata vya kutosha kuhusiana na msanii huyu mpya ambaye anaibukia. Mimi nimeona, nimeshajiridhisha na kipaji chake. Tutarajie mambo mazuri na makubwa kutoka kwake. Endelea kufuatilia TBConline katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la TBConline. Ezekiel Simbeye ndio majina yangu. Till next time. Asante.